Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Diamond Platnumz baada ya Zari the Boss Lady kuwa amepost ile video ambayo TIFFA pamoja na Diamond wanaendesha gari.
Okay.
Naona Diamond hapa pia hajakaa kimya, amekuja na kucomment.
Akatoa neno Kama yote si baba mama akiposti watoto baba naona.
Sasa hivi maupendo kama yote bwana. Baba naona.
Au hizi siku hizi akaunti wana Mondi anaweza akaposti. Ni Zari tu.
Ane rani ni Zari.
Ni Zari peke yake. Okay.
Unaona? Kwa hiyo sasa hapa Ameona bwana na Diamond si unajua TIFFA ambavyo anampenda.
Ameona. Sana. Huyu jamaa na binti yake. Aise, wanapendana kiukweli. Anampenda sana. Mtoto anampenda baba na baba anampenda mtoto. Kwa watu wanasema wataalamu wa sayansi kwamba baba lazima ampende binti yake akiwa bado mdogo. Ikifikia hatua sasa anampiga benchi, atakuwa na vikao vile vya sasa kijana wangu anamwambia Nillan sasa. Huyu ndio dada yako, si mienendo yake simuelewi. Kwa nini usimbamize hata mabanzi? Kwa hiyo atarudi, itafikia tena atarudi tena kwa kina nani?
Nillan.
Kwa kina Nillan, kwa kina NJ, kwa kina D Dylan. Atakuwa anamwambia sasa dada yenu Dada yenu mnasemaje sasa tufanyeje?
Kwa TIFFA atatengwa.
Katoa ushauri hata kwa NJ tumweke selo. Baba afungwe kwanza siku 8 ajifunze. Maana hatumuelewelewi.
Kalani akataka katoa.
Ka NJ.
Okey, katanasha.
Katoka Tanasha.
Kasema babu huyu huyu dada tumweke selo.
Tumweke selo kwanza. Siku 5 ajifunze maana anadharau sana.
Sio kwamba Zari ataingia katika uhasama sasa na NJ.
Kipindi hicho sasa Diamond anaishi nao wote. Yaani ni crew. Diamond na vijana wake, yani akienda kwenye show anaenda na madogo. Wanafika kwanza pale ndio wanapanda kwanza jukwani kabla ya yeye. Kipindi hicho Diamond ni kama vile Papa Mopao. Yani ashakuwa vile kama Kofi. Maombi ya Papa Mobimba.
Papa Mogimba. Mobimba.
Mogimba. Na mzee wa watu wanapenda kumuita Mogimba. Kwa hiyo Diamond bana baada ya kuona Zari kamposti mtoto, wana drive na akiwa na babake akatia neno. Afu Diamond naye akaja akuwa mbali.
Akuwa mbali. So unajua sasa hivi kwa NJ kula anapita.
Yeah, pote pote.
Kwa Dylan tu ndo hajapita.
Akija mamake pia ana muda mrefu hajaposti.
Mamake.
Mara mwisho kuposti alisema kwamba hivi sasa anatulia kwanza, anaenda shule. Nikishatoka shule takuja tuendelee na mambo ya kuposti posti. Kwa mtoto yuko busy na shule, hataki kumposti posti.
Okay. So hapa naona TIFFA yeye ameposti na kuja kusema kwamba tell me I'm not a pro at this. Hapa naona Diamond akaja akasema kwamba that is my Miss World.
Yaani ndo miss wake wa dunia. Sio sisi.
That is my miss?
World, sio wa kwetu, ni wa kwake. Yeye. Kwa hiyo nyie kama mna miss wenu wa dunia basi mnemjua, lakini wa Diamond ni TIFFA.
Ni TIFFA. Miss World.
Yani Miss Dunia.
Wewe kama wewe unaona labda TIFFA hafai kuwa Miss Dunia ni wewe.
Ni wewe, lakini Diamond kashampitisha.
Kashasema yeye ndo Miss Si ni kama nani pia?
Wa kwake.
Nani Harmonize?
Ya yule mtoto wake. Naye anamuita hivyo hivyo.
Miss World.
Jamani. Kumbe mtoto wa kike, unajua watoto wa kike mno.
Sema Harmonize amekuja kwa kasi
Unajua alikuwa na wish kufanya hivyo yani. Hata si hata yule mtoto kabisa hadi ma studio yule Harmonize hivyo na sifa. Studio ya Konde Gang ya kwa ajili ya Zoo. Yani asiye anaweza kapewa kila kitu hadi na ndinga washangaa na Harmonize. Ana vibe sana yule mshikaji. Shangaa anampa mazawadi ya kutosha ambayo hatujawahi kuyafikiria. Mtoto anapewa tu. Hii gari ni ya kwako kijana, binti yangu. Burudani sana.
Sasa hapa naona baada ya Diamond kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba one and only. Kwa sababu kwamba TIFFA is like instructing you. Kwa sababu kwamba she is life. Kwa sababu kwamba yes papa. Huyu mwingine anasema kwamba keep up the good work. It look like so beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba mbona Dylan humpi hii nafasi jamani?
Wanakumbushia. Lazima vitu kwenye hivi, kwenye post kama hizi Diamond akitokea huwa vinatokea, kwa sababu hata kipindi kile ameenda comment kwa nani, kwa NJ Naseeb Junior aliweza, kuna mtu alikuja comment pale, mbona NJ hujawahi kwenda comment, Dylan hujawahi kwenda comment, lakini unacheki na hapo tena wametokea.
Dylan.
Yaani lazima hivi vitu aga vipo. Kwa nini umpe nafasi huyu? Kwa nini hivi na hivi ufanye hivi na hivi na hivi? Kwa nini ulibata na mtoto huyu? Wale wote ni watoto wake. Yeye anajua muda gani huyu hapo atakuwa ni spend naye. Zamu ya kina TIFFA imeshaisha sasa hivi. Huenda inaweza kaja kutokea kama yuko na nani?
Yupo na D Dylan au tukaja kumwona hata yuko na NJ. Ni yeye si baba wa watoto.
Apangiwi.
Apangiwi. Au akitaka anakausha mwaka mzima. Mwaka ukishaisha hapa, hata hivi mwaka umeshaisha. Kule mwaka kesho system kawa ni mpya kabisa. Wote akamwambia wanataka wote mmetoa watoto wangu. Sitaki maelezo.
Wote.
Sitaki cha kwamba si mtoto anasoma, mimi nitajua, mkishafika hapo mimi nitajua nitafanyeje. Shule kwani Tanzania hazipo?
Nataka watoto wangu wote.
Nataka watoto wangu wote.
Wote.
Watakuja tu, kwani nini? Yeye ndo baba.
Huyu mwingine anasema kwamba these kids are blessing to you. Just look at how your song is wow, is trending the whole over the world. Huyu hapa anasema kwamba hawa watoto ni baraka.
hawa watoto Ni baraka kwako.
Angalia wimbo ambao umetrend.
Baada ya kutoa wimbo tu.
Kwa watu wanadai kwamba wimbo ule unaenda sababu ya mibaraka ambazo kazipata kutoka kwa Baada ya wao kuja.
watoto. Huenda ndugu yangu, inawezekana hivyo eh? Inakuja. Lakini ngoma iko naenda tu. Mbona yote ilitembea mpaka sasa hivi na mia zi milioni 130 zi 120 na ngapi huko. Lakini wakina TIFFA walikuwa hawapo. Huenda ilikuwa inatembea zaidi hata wasingekuja au ndio hivyo, huenda kweli ni baraka wamekuja, ngoma imetembea, imekuwa na spidi kubwa sana. Of course ngoma ina spidi kubwa sana. Na makadirio yao kwa wamesema milioni 10 kwa wiki inaweza kafika kweli, kafanikiwa kufika kule. Umeona? Kwa of course wako vizuri.
Hiyo sasa hivi na milioni ngapi?
Sasa hivi na kama milioni 8 inaelekea kwa mara mwisho mkuingia kuangalia hiyo ngoma ilikuwa na milioni 8.6.
Sasa hivi na milioni 8.6.
Point tano, point sita. Point sita.
Tano bwana.
Okay. Mara mwisho kuangalia milioni 1, milioni 8 na mapointi.
Wewe ilikuwa
Kwa ndo hivyo. Huenda inaweza kuwa ni mibaraka ya ujio wakina TIFFA. Kutembea vile au hapana. Au ingetembea tu. Wengine wanasema kwamba hivi kwa sababu ya uwepo wa Koffi kwenye hiyo ngoma ndio maana ngoma imetembea kwa spidi kubwa sana. Umeona?
Kwamba Diamond kashaishiwa.
Kashaishiwa sasa hivi hawezi, ndo anategemea collab si nini. La watu wana mambo, lakini ukiangalia ile ngoma ni ya kwake.
Yaani hata kama ni collab. Ni ya nani?
Si ya Mondi.
Kila mtu ana tekniki zake.
Kwa yeye mwenyewe Yeye mwenyewe kafikiria kwamba nikimshirikisha nani ngoma itatembea.
Ili mradi mkono uende kinywani.
Nikimshirikisha Mopao
Kwa sababu hivi atuangalie maneno ya watu, tunaangalia ukitoa ngoma itaenda.
Itaenda. Alafu inabidi utoe na mtu ambaye kidogo ana upepo. Sio unaweza kutoa na mtu ambaye kidogo upepo wake umeshakata, alafu kaja ukatoa ngoma ikaonekana tu ya kawaida sana. Toa ngoma na mtu ambaye kidogo bado yupo kwenye chat. Hapo unatembea. Kwa mambo ni mazito sana.
Nakubali. Huyu mwingine anasema kwamba this is TIFFA page, get out of here. Unaona wamekuja kwa comment labda ujinga ujinga, so amemwambia kwamba hii ni page ya TIFFA.
Ndoka.
Ndoka. Kwa sababu kwamba tunaomba sana, hatutaki viulizi. Hii page naamini unaelewa ni ya nani. Usituharibie mudi. Tushakerwa. Nini? Tushangerwa.
Tushangwela.
Tushangwera.
Na Miss World.
Tushangwera na Miss World. Maswali yako yatajibiwa, peleka page ya muhusika dia. Huyu ni nani aliye Okay.
Huyu aliyesema D Dylan.
Okay, sawa.
Mbona mposti na nili Mbona mposti D Dylan?
Aliyesema kwamba mbona D Dylan haumpi hizi nafasi?
Nafasi kama hizi.
So watu wamemshambulia na kumwambia kwamba hii ni page ya TIFFA.
Ya TIFFA. Kwa hiyo kama ukitaka peleka kule upande wa pili.
Peleka huko ujinga wako. Kwa sababu kwamba Diamond, nimefurahi sana hii comment, ni kama nimeambiwa father daughter bond. Kwa sababu kwamba Diamond, nimefurahi sana hii amerudia. Kuna message kwamba Diamond, Miss World is your TIFFA. Kwa sababu kwamba wewe kama D Dylan ukimpa furaha inatosha.
Shabiki.
Usisubiri mpaka Diamond ampe pia.
Okay.
Weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.